Mwezi wa Muharram huja siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni sunna kufunga, ni sunna siku hiyo kufunga, na imesihi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa akifunga, bali zimekuja riwaya kwamba alikuwa akiifunga siku hii Maka vile vile, na alikuwa akiwaona Makureishi wakifunga hata kabla ya Uislamu siku ya Ashura, na ilikuwa ni faradhi, kisha ukafutwa faradhi wake ikawa ni sunna baada ya kufaradhiwa Ramadhani. Akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwafunga. Alipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam akagundua kwamba Mayahudi Madina wanaifunga siku hii, akawauliza, wakasema hii ni siku Mwenyezi Mungu alimwokoa Musa, siku aliomuokoa Mwenyezi Mungu Musa, nasi twaifunga kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Akasema sisi tuna haki kwa Musa kuliko nyinyi. Akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam amri ya sunna kuendelea kuifunga, na yeye kwa mwaka wa mwisho akasema leo nitaishi mpaka mwaka ujao nitafunga na tarehe 9. Wakafahamu baadhi ya wanazuoni kwamba ni tarehe 9 wala si 10, na wengi wakafahamu kwamba ni kukusanya baina 9 na 10 ama 10 na 11. Wakaja baadhi wakasema Mayahudi kalenda yao ni tofauti na kalenda yetu, kalenda yao si kama kalenda yetu katika Muharram. Imethibitiwa vipi? Wakajibiwa kwamba Mayahudi waliofanya biashara na Waarabu walifuata tarehe za Waarabu, wakawa wana mafungamano na miezi ya Kiarabu na tarehe za Kiarabu, na kizazi kikaja baadaye na wao wako sehemu za Waarabu wakawa wanaandika tarehe za Kiarabu. Siku ya Ashura ina mjadala mwingi, hasa baina ya ahli sunna na Mashia. Mashia wanaiona kwamba ni siku ya huzni, Mashia wanaiona kwamba ni siku ya huzni na machungu, na ni kweli kwa sababu Sayyidina al-Hussein alayhi salamullah aliuliwa mfano siku hii Karbala, na yeye ndiye mbora wa ahli bait an-nubuwa walikuwa nao katika masahaba na tabi'ina kutokana na Ansar radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Hakuna shaka kwamba mfano wa siku kama hii ya leo kuna uchungu. Ahlus sunna wanaiona siku ya furaha.